Na wewe kazi njema.
Haya. Sawa, baadaye.
Okay.
Haya. Kweli.
Yes,
Habari za asubuhi.
Salama, nashukuru Mungu.
Marahaba, jambo.
Asubuhi nzuri.
Hakuna mgeni yote aliyenitafuta asubuhi?
Hakuna mtu.
Hakuna. Ah, ipo hapo. Endelea na majukumu sawa.
Okay. Sawa, asante.
Haya. Angel, mimi nasafiri naelekea Dar es Salaam. Tofauti yako na Monica naomba iondoe. Na hakikisha kabisa mnakaa sawa. Sio, umenielewa?
Sawa.
Mimi naondoka.
Kila la heri.
Asante, bakieni salama.
Safari njema.
Sawa.
Kaka. Kaka, oh.
Zamida.
Salama. Kwema.
Salama salama. Karibu keti.
Basi asante. Ndio.
Mr. Clayson, nimekuita kwa swala moja.
Ndio.
Nimepata dharura ya ghafla kuelekea nje ya nchi.
Oh.
Sasa ambacho nilitaka nikuombe, sababu nitachukua siku 3 au zaidi ya wiki.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ambacho nilitaka nikiombe kitu kimoja kwamba katika familia yangu naomba muwe nao makini.
Kaka, kuhusu hilo ondoa shaka. Madam umenitaarifu na nina mawasiliano mazuri na shemeji, haina shida.
Sawa.
Muda mwingi mimi nitakuwa pale kwa ajili ya kuiangalia familia yako.
Okay, basi hapana shida kwa sababu ndicho nilichokuitia. Nafikiri
Ambacho labda nikuombee tu kwa Mwenyezi Mungu usafiri salama na urudi salama.
asante sana. Na kitu kimoja, kuna mtoto mdogo wa shule. Kwa hiyo naomba, unajua siku zote watoto wa shule wanakuwa ni wazembe sana kuamka na kuelekea shule. Kwa hiyo na hilo pia hebu jaribu kulizingatia kwa siku ambazo mimi sipo.
Okay. Muda mwingi mimi nitakuwa pale. Kwa hilo nisikutoe wasiwasi. Nitaishughulikia.
Basi vizuri, kwa sababu hicho ndicho nilichokuitia, naenda kamalizia kazi.
Haina shida kaka.
Haya, sawa.
Hivi wewe useme muda wote bado upo na nani unafuta vyombo? Eh?
Na hivi vyombo hapa mezani vinamsubiria nani? Hivi mbona wewe katoto ni kavivu sana wewe? Unanitafuta si ndio? Sasa nakupa dakika 5 niende nikute hivyo vyombo bado viko vichafu.
Hello. Ndio shemeji. Nikukuta wapi? Ah, pale hotelini. Ah, okay sawa. Ya, ila naomba nipite nyumbani kwanza nikabadilishe nguo. Dakika 10 haziishi.
Wewe Lilian.
Hey.
Okoa muda mama.
Hatujachelewa sana lakini.
Oh, nachelewa sana.
Monica! Monica!
Abe, hebu njoo.
Mama umependeza.
Asante.
Huwezi kumsalimia huyu mgeni? Unadharau sana wewe.
Na mwenzio kwa
Amelala.
Kwa nini kumwita yeye aje kunisalimia?
Aye, mwache tu alale. Sasa nisikilize. Maagizo yote niliyokuachia naomba uyatimize vizuri. Sitaki uende tofauti kama ulivyozoea. Haya, potea. Twende baby.
Mama.
Hivi unajua unanipa furaha sana. Yaani na enjoy sana nikiwa na wewe.
Kwa nini?
Unajua Brighton wakati mwingi yuko busy, yani yuko busy sana kazi zake. Yaani hajui thamani ya mwanamke, hajui kumhandle mwanamke anataka nini, amfanyie vipi. Yani that's why I love you baby.
Unajua nikwambie mpenzi wangu, mimi ninajua wajibu wangu kwako. Pia nikupe furaha. Mimi naamini utapata furaha zaidi ya hii unayopata sasa hivi.
Naomba hivyo vijiko. Hicho kikubwa. Wewe aliyekuruhusu kula ni nani? Weka hapo hapo, hakuna kula. Unaenda wapi? Rudi ukae hapo, utuangalie sisi tukiwa tunakula.
Lakini mama, mwanangu kufanya sio vizuri.
Sio vizuri nini? Kama umeshindwa kula, unyanyuke uende. Wewe, rudi hapa. Yaani unaacha chakula unaondoka unaanza kumsikiliza huyu Monica. Asipokula na wewe ukala, nini shida labda? Haya, rudi ukalisha matako yako hapa.
Lakini usimwambie niache kula.
Kwa hiyo nikikwambia uache kula unaona zila, usitake kuniletea kiburi sasa hizi, nitakutandika. Rudi ukae hapa.